Mtaani kwetu wizi umezidi, umezidi sana mpaka tunafikia kuweka mabango kama hivyo. Ukuta mtu unapambana na mambo yako, unafungua biashara yako, unajibana, lakini wizi ndo kama hivyo. Mimi nimefungua duka hapo ina wiki moja tu, wakaja wakavunja. Wamevunja, wamechukua baadhi ya vitu, kwa hiyo ni kama wamenikwamisha mimi, kwa sababu swala la kurudisha mzigo dukani ni swala la kujiandaa tena. Kwa hiyo nimeamua kuweka mabango kama hivyo niweze kushughulikia kwamba kwa nini wananiibia, kwa nini wanatuibia.
Unadhani bango ambalo umeliweka linaweza likasaidia kwa kiasi gani?
Linaweza likasaidia kwa sababu hapo tumeshingia kwenye kimila tena, sio serikalini tena hapo. Kwamba uweka bango kama hilo mtu arudishe, ina maana asiporudisha unaweza kufanya lolote lingine likatokea lingine tofauti na kufuata sheria za serikali. Maana naona kama wameshazoea kwenda polisi, wanapeleka kituo cha polisi, wanarudi, imekuwa ni mazoea. Kwa maana kama tumie plan B.
Ni hasara ya kiasi gani ambayo umeipata kutokana na uhalifu ambao unaendelea?
Kwa haraka haraka kama 1,200,000.
Imekurudisha nyuma kiasi gani na inarudisha nyuma kiasi gani pia wajasiriamali na watu wengine ambao wameamua kujiajiri?
Inarudisha nyuma kwa kiasi kikubwa, kwa sababu unavyoweka mzigo, kama mimi nimeweka mzigo kama huo, wao wakachukua huo mzigo, ina maana swala la kurudisha tena mzigo dukani inabidi nijipange tena, na hata kama nitajipanga inabidi sasa nichukue niumbishe, inabidi nivuruge malengo yangu kwamba nichukue hela ya sehemu hii nirudishe mzigo dukani, swala ambalo tayari mzigo nilikuwa nao. Kwa hiyo mimi wamerudisha nyuma, wamenivuruga.
Pengine wito wako kwa viongozi katika eneo lako na serikali kwa ujumla kuwasaidia kukabiliana na hili ni upi?
Wito wangu kwa viongozi, swala la kwanza ninaloliona mimi kwa uzoefu wangu na kwa muda nilokaa hapa Sekei, kuna swala la kwamba kubebana. Kubebana kivipi? Unakuta mtu kafanya uhalifu, akikamatwa kwa sababu ni mtoto wa fulani, ni mtu ambaye anafahamika, basi wanachukulia rahisi rahisi, hawatoi adhabu inayoeleweka. Kwa hiyo nafikiri hilo linachangia kwamba vijana abadiliki, sababu unajua nikikamatwa, huyu ni babangu mdogo, huyu ni ndugu yangu, kwa hiyo haiwezi kumfanya akabadilika. Kwa hiyo tunaona kwa sababu viongozi wanaochukulia simple simple, inabidi tuchukue plan B.
Naam, tangu umetoa tangazo, labda kuna vitu ambavyo vimeshafanyika kama kurudishwa kwa vitu.
Ndio, baada ya tangazo kuna vitu vimerudi kama mafuta vidumu vitatu vitu nilitupa shambani na nilivichukua. Kwa hiyo naona kama hilo tangazo naanza kuona matokeo yake kwamba wanaogopa, wameanza kuogopa.
Ni muda gani tangu ulitoe tangazo?
Tangazo kama siku ya tano leo.
Maana pia ni kwamba hata waliochukua bado hawana hofu
Hofu wanayo?
au wanahisi mkwara.
Hapana, hawezi kwamba kuhusu swala la mkwara hawahisi kama ni mkwara. Kwa sababu ilikuwa ni swala la mkwara wasingerudisha vitu. Wanaogopa, lakini wengine sasa hata kama amechukua na alivyoona hilo bango, jinsi ya kuniface kwamba imekuwa hivi imekuwa hivi, hiyo nayo ni tatizo. Mtu anaogopa nikienda vitakuwaje? Lakini mwisho wa siku tangazo tumeweka, bango tumeweka, na sio tumeweka, mimi kama mimi sijaweka kwamba ni urembo, nitalifanyia kazi.
Naitwa Kimario, mkazi wa Naurei. Najishughulisha na dereva bodaboda, kubeba watu. Hapa mtaani kwetu kumekuwa na wizi mbalimbali. Kama juzi kuna duka lililovunjwa la Mama B hapo juu. Mama B akatoa siku, akutoa, akasema siku tatu. Kama utarudisha siku tatu atafanya sijui sijajua nini, maana bango limeandika atakiona cha mtema kuni. La sivyo itakuwa arudishe.
Ninyi mnadhani mtema kuni ni nini?
Nadhani ni labda mtu kufanywa kichaa au kumloga kabisa awe ndondocha yani.
Ni kitu kinawezekana.
Ni kitu kinawezekana. Kwa sababu alivyotoa hilo tangazo naona watu wameanza kurudisha mmoja mmoja baada ya mwingine. Unakuta vitu shambani vimewekwa baadhi, kana kwamba naona wanamuogopa huo maneno yake aliyoongea, kwa hiyo wanarudisha speed speed.
Kwa kuna watu washaanza kurudisha vitu.
Wameshaanza kurudisha. Lakini tukio lingine linalosikitiza sana, kuna pikipiki imeibiwa hapo mitaa ya kwa Yechu hapo. Sasa na yeye amesema na yeye ngoja aweke bango kama hilo hapo aone kama watarudisha, maana watu wanaogopa uchawi sana huku mtaani. Naona bango ameweka masaa 24, yeye sasa taarifa aliyotoa amesema patachimbika, sio ombi, ina maana ni matishio, warudishe haraka kabla saa 24 sijafika. Zimebaki saa chache sana kabla masaa 24 hajafika. Kwa hiyo sisi tunachosubiri tunaona masaa 24 afike tuone atafanya nini.
Hakuna mzee ambaye anaweza akafanya wizi. Wizi unafanya na vijana. Unawaambia nini vijana wenzako?
Ni kweli vijana ndo wanaiba, maana maisha kwanza ni magumu, lakini haisababishi ndo vijana wakaibe. Inatakiwa wafanye kazi vijana, maisha yanasonga, sio wizi.
Kimario, umesema kwamba kuna baadhi ya vitu ambavyo vimeshaanza kurudishwa, labda ni vitu gani ambavyo mpaka sasa vimerudishwa au vimetupwa huko mashambani?
Mimi nilichokiona na nilichoshuhudia na macho yangu ni mafuta yamerudishwa.
Mafuta ya kupikia Ndio yamerudishwa.
Ndio. Ndio. Vingine sijajua kama vimerudishwa, lakini baadhi, siku ya kwanza walienda kuangalia shambani kule juu walikuta, lakini siku ya pili mimi nilichoshuhudia ni mafuta yalirudishwa, katupwa jirani kabisa na opposite na duka lake.
Kwa jina naitwa Mashine Sambui, niko mtaa wa Naurei. Kwa hili swala la wizi huku mtaani kwetu imekuwa changamoto kubwa sana, maana sasa hivi hizi nyakati za mvua nani wa wizi mtaani kwetu ndio wanakuwa wengi sana. Kama sasa hivi hapa nakumbuka kama toyo mbili zimeibiwa hapa karibuni. Moja imeibiwa hapo chini karibia na shule ya Sekei, nyingine imeibiwa pale chini Mapana. Na nasikia pia wamechukua beti pale kwa Elishadai, beti 6 ninavyosikia, lakini kuna 4 wamezifanyaje? Wamezipata. Nimeona hapa matangazo yametolewa kama matangazo mawili ya moja ya duka, nyingine ya pikipiki kuibiwa.
Nadhani matangazo kama haya yanaweza akasaidia kukomesha wizi.
Matangazo kama haya kusaidia kule ni uongo tu. Ni uongo. Kwa sababu matangazo kama hayo, yani mpaka mtu anakuja kukuibia chombo chako cha milioni 4, maana yeye mwenyewe amejipanga.
Unadhani nini kifanyike?
Sababu hapo serikali itabidi iangalie. Serikali iangalie. Maana asifi kule sio nzuri. Yaani asifi huwezi acha toyo hata uende sehemu au ingie ndani tu wache toyo hapo nje, yani changamoto kwa mtaa wetu kwa mtaa Sekei.
Inarudisha nyuma kiasi gani kama vijana?
Sehemu kubwa sana. Maana sasa hivi yani hata mwenyewe sasa hivi hata asubuhi huwezi damka yani kwa ajili huu mtaa ulivyo. Yani sasa hivi damka saa 10 ukimwenye kijiweni huwezi. Hali imekuwa mbaya sana ya wizi.
Unadhani nini kifanyike?
Sababu serikali yetu hata ya si kitongoji sisi nani hapa iangalie hata sungusungu yani. Kama itabidi hata wananchi wajichange ili kuwalipa.
Maana huko hakuna sungusungu.
Sungusungu hamna. Maana mimi kwa muda ambao namkaga kweli kwa toyo namkaga saa 9 saa 10, si kuna sungusungu wote hapo.
Kweli kwa majina naitwa Mama Tino, mimi ni mfanyabiashara wa hapa mgawani, mgawa wangu ndio huu hapa, lakini tuna changamoto kubwa sana hapa Sekei. Yaani tuna changamoto kubwa za wizi. Tumeibiwa sana. Yaani tumeibiwa sana sana sana. Kama nimevunjiwa hotelini wakaniibia, nyumbani wamenivunjia wakaniibia. Kwa hiyo tuna changamoto kubwa za waizi kwa kweli. Yaani tuna changamoto kubwa sana.
Nini ambacho mnaomba serikali?
Serikali itusaidie kwanza kupambana na hao waizi. Yaani watusaidie. Sasa hivi huwezi kuweka malapa nje yanaibiwa. Ukijisahau hata sahani nje inaibiwa. Kwa hiyo serikali itusaidie kwa hilo, ipambane na hao waizi. Tumekuwa na changamoto kubwa sana ya waizi. Waizi ni wengi.
Imekuwa kero kubwa kiasi gani kwenu?
Yaani kero ya kuzidi, yaani imetuzidi, yaani imezidi kiasi kwamba hata hatuwezi kueleza. Imezidi kwa kweli. Imezidi.
Unakumbuka mara ya kwanza kuibiwa ilikuwa?
Ya mwanzo sikumbuki ilikuwa lini, lakini ilikuwa mwezi wa 12. Mwezi wa 12 walinivunjia hotelini, wakachukua mafuta, wakachukua sahani, bakuli, vikombe, vijiko, chupa, wakabeba. Vingine wakabeba na chakula kilichobaki, wakaenda kutupa kule shuleni, wamekula, wakatupia huko shuleni na masufuria. Mara ya pili tena nimekuja kuibiwa tena tarehe 27 mwezi wa pili. Nilimpeleka mtoto wangu nyumbani akalale. Sijajua ni ramani, yani sijajua ni ramani gani iliyokuwa imetengenezwa kwa dakika 10 zilizopita. Nimemfungulia mtoto amelala, nilirudishia mlango, nikafunga na geti. Hatimaye mtoto wangu alitoka shuleni akaja nyumbani akaniambia, mama, mbona mtoto amelala lakini mlango uko wazi? Nikamwambia mlango uko wazi eh. Kwa nini? Akaniambia mimi sijui, umefungua ukaacha wazi. Hapana, nimekuja tu nimekuta mlango uko wazi, TV hamna. Nikaona kama ni uongo, nikatoka sehemu niliyokuwepo nikaenda nyumbani. Kufika nyumbani kweli TV hamna, imebebwa. Baada ya kuuliza uliza majirani, nikaambiwa mtu amepita Wilikabaa akatokea huku kwenye ngazi akashuka chini. Kwa hiyo lakini ni muda tayari umesha sogea.
Kwa hiyo nani amechukua mpaka sasa hivi?
Jina naitwa Ima. Natokea Sekei na Urei. Bana, hizo wamekuwa changamoto sana hapa Sekei bana. Usiku watu wanalala hawalali. Usiku kutembea usiku hawezi kuamka. Kutembea usiku. Unashindwa kutoka hata nje kuangalia nje kwa sababu waizi wanatembea na mapanga, mabeto, kutishiana, kuibiana simu. Mara unaweza kuamka tu asubuhi saa 11 unaenda kazini, unashikwa, unasachiwa. Mara unaweza ukaingia tu na umeacha pikipiki nje, unatoka nje uioni. Mara unaweza ukaacha tu mabeseni ya kufulia nje, mandoo ya kufulia kutoka nje uyaoni. Bana huku Sekei bana imekuwa kero sana. Watu wanaibua TV sana, watu wanakabwa sana, watu wanavunjiwa maduka sana, mtu anaibiwa unga, unakuta mara mchele umechanganywa na sukari, unga umechanganywa na maharage, unashindwa kuelewa bwana mbivu gani zinaendelea. Mara unaenda unakuta vitu vimeibwa vimetupwa mashambani, unashindwa kuelewa nini ambacho kinaendelea. Watu wanaibua sana huku Sekei bana. Kwa sababu tunaomba serikali bana tusaidie kukabiliana nao, kwa sababu wamekuwa ni kero. Kwa sababu unakuta mpaka sometimes mtu anakata tamaa, anataka labda kutoka saa 12 kwenda kazini, anasema sasa hivi naweza nikatoka saa 12 nikashikwa nikakabwa. Mara mtu anaogopa, anasema labda usiku naweza nikatoka nje, muda ningeenda chooni nikashikwa nikakabwa. Bana, hiyo issue imekuwa changamoto sana kwa hapa Sekei.
Inarudisha nyuma kiasi gani nyinyi vijana?
Kurudisha nyuma? Kwa asilimia kubwa sana, kwa sababu usiku unaweza ukachukua abiria kuogopa kumpeleka mahali, kuogopa kwenda kuibiwa.
Tena Andrea Keche, mwenyekiti wa kitongoji cha Soko Barazani. Taarifa hizo ninazo kabisa na vijana wapo. Ila kwa sasa hivi hiyo mambo mengine, kuna mambo mengine ambayo sipendi kuongea hadharani, ila tunalishughulikia hivi karibuni itaisha. Itafanyia kazi.
Pengine watu wamekuwa kikwazo kwa kiasi gani kwa wananchi wako?
Wamekuwa ni vikwazo kwa sababu wao kazi yao vijana wao kuweza kuvuta bangi hapo shuleni hapo na hawana shughuli, hawajishughulishi na shughuli zote hizo. Kwa hiyo tunawafahamu, kwa tunawashughulikia, tutawashughulikia hivi karibuni.
Pengine wito wako kwa vijana na ili kuacha uhalifu na kujishughulisha na shughuli mbalimbali za kuongezea kipato.
Tunawaasa tu juzi hapo tuliwaita pale kwenye kikao hapo uwanjani hapo, tukawaasa kwamba waache uvutaji wa bangi, alafu washughuli tafute shughuli za kujifanyia kujipatia kipato kwa njia halali. Lakini sasa unakuta hawasikii. Tumewahoji, tunawafuata hata kuingiza pale uwanjani, unakuta bangi tunawafuata kabisa live, tunaelezea na chana na hivi vitu, tafuteni shughuli ya kufanya ili waongezee kipato, lakini hawasikii. Sasa ndio mambo iliyopo sasa, wacha tukue sheria ifanye ipate mkondo wake.
Pengine mmewahi kuzungumza na wazazi na walezi wa vijana hao?
Tumezungumza nao kabisa, tumewaita baadhi wakaja, wengine hawajaja, lakini wamekuja baadhi, tukaongea nao, lakini hamna kinachoendelea, wanaendelea tena ndio unazidi sana.